Yes, ebana, dakika 90 zimemalizika kunako dimba la Kaitaba huko mkoani Kagera ambapo klabu ya soka ya Simba inakubali kipigo cha bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar. Alikuwa ni Hamis Kiza Diego mnamo dakika ya 71 ambaye ndio amepeleka kilio kunako mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Ukitizama baada ya mchezo kumalizika, Ahmed Ally, ofisa habari wa Simba, ameweza kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii na hii ni baada ya kugoma kufanya interview. Kiongozi yoyote wa benchi la ufundi ama wachezaji wote wamegoma kufanya interview leo baada ya kipigo hicho. Lakini Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema tunapitia kipindi kigumu sana, tutakaa sawa, ni swala la muda tu Simba kurejea kwenye ubora wetu. Asante Kagera Sugar kwa upinzani na hongereni kwa ushindi. Poleni mashabiki wetu, tunajua mnapitia wakati mgumu, lakini haya ndo maisha ya mpira. Tunarudi nyumbani kwenda kuangalia tumekosea wapi ili turudi imara zaidi. Bado safari ni ndefu, muhimu kutopoteza focus. Hivi ni vitu ambavyo amevizungumza Ahmed Ally, na moja kati ya vitu ambavyo pengine vinawapa Simba ile nafasi ni kurejea nyumbani, kwa sababu katika mechi tatu ambazo zimepita wamecheza katika viwanja vya away, ukianzia mchezo wa Mbeya City, Mtibwa Sugar na hivi sasa mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo anarejea nyumbani kwa ajili ya kuweza kujipanga na hatimaye kuendelea na ratiba nyingine ikiwemo michuano ya kimataifa. Leo katika dakika 90 za Kagera Sugar dhidi ya Simba tuliweza kuona mwalimu Pablo Franco Martin akija na mfumo wa tofauti na kutokwenda na striker. Ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumza sana kwenye social media. Kwa nini mwalimu Pablo Franco Martin hakuamua kwenda na striker katika mfumo wake aliochagua leo mbele ya Kagera Sugar? Lakini baadaye alikuja kumuintroduce MK14, lakini tangu Kagera ameingia haikuchukua muda mrefu sana Kiza akaweza kufunga bao na baadaye mchezo ukamalizika kwa staili hiyo. Sasa basi kuna mijadala mingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni changamoto ni swala la eneo la umaliziaji, kumalizia nafasi, kwa sababu kipindi cha kwanza licha ya kuwepo na forward kuna nafasi zilitengenezwa nyingi sana. Kuna nafasi ya Pape Ousmane Sakho, kuna nafasi ya Mzamiru Yassin, lakini pia kuna nafasi ya Shomari Kapombe. Ni clear chances ambazo zilikuwa tatu. Kama Simba wangetumia hata mbili, basi wangeweza kuondoka na mabao mawili kipindi cha kwanza, lakini ikawaonesha watu kwamba akiingia striker kwa nafasi hizi basi tutaweza kufunga. Lakini kipindi cha pili ameingia Kagere na hakuna nafasi yoyote ya wazi ambayo imetengenezwa na Simba haikupata bao. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hali ilivyokuwa ya changamoto katika kikosi. Wakati hakuna forward nafasi zinakuwepo, wakati forward anakuwepo nafasi hamna. Ni kitu ambacho kimeonekana leo kipindi cha kwanza na cha pili. Kipindi cha kwanza kulikuwa hakuna forward, nafasi zikaonekana, Mzamiru akikosa nafasi ya kumalizia tu, Kapombe pia alikosa nafasi akibaki na goli, lakini pia Pape Ousmane Sakho. Nipe comment yako, unahisi kitu gani kimeiangusha Simba Sports Club mbele ya Kagera Sugar hii leo?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,